CCM oye! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Viva CCM, viva! Viva Dr. Samia, viva! Viva Dr. Hussein, viva! Viva Dr. Nchimbi, viva! Aluta! Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwasilisha wasifu wa mgombea mwenza, mgombea wa CCM wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Daktari John Alfonso Nchimbi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Emmanuel John Nchimbi alizaliwa tarehe 24 Disemba 1971 kwenye familia ya mzee John Alfonso Nchimbi na Bi Silva John Nchimbi aliyepewa jina la Emmanuel, maana yake Mungu yu pamoja nasi. Ndugu Nchimbi ameoa Bi Jani Kijazi na amejaliwa watoto wanne. Elimu na mafunzo. Ndugu Emmanuel Nchimbi alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi ya Kaiser Kigoma, shule ya msingi Kilimani Iringa, shule ya msingi Changa Tanga, shule ya msingi Kilimanjaro Kilimanjaro, na hukuhitimu darasa la saba shule ya msingi Oysterbay jijini Dar es Salaam mwaka 1986. Labda wanaweza wakaniuliza kwa nini Dr. Nchimbi amesoma shule tano za primary. Iko sababu ya msingi. Sababu ni kwamba kuhama mara kwa mara kwa kuhamishwa kwa baba yake Mzee John Nchimbi, ikiwa mtumishi wa umma na chama kama mwalimu, mkufunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, askari polisi na katibu wa CCM wa mikoa ya Kigoma, Singida na Dar es Salaam. Mwaka 1987 alijiunga na shule ya seminari ya Uru Kilimanjaro, kisha alihamia shule ya Sangu Sekondari alipohitimu kidato cha 4 mwaka 1990. Alipata elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Forest na alihitimu mwaka 1993. Mwaka 1997 alihitimu shahada ya juu ya utawala kutoka Chuo cha Uongozi wa Maendeleo Mzumbe, Institute of Development Management IDM Mzumbe. Kwa sasa Chuo Kikuu Mzumbe. Baada ya kufanya kwa kipindi kifupi, alijiunga tena na Chuo Kikuu cha Mzumbe na kuhitimu shahada ya umahiri ya biashara Master of Business Administration MBA mwaka 2003. Alirudi tena Chuo Kikuu Mzumbe na kuhitimu shahada ya uzamivu akibobea katika fani ya uongozi na utawala mwaka 2011. Hivyo basi, ndugu Nchimbi ni mwanataaluma mbobezi wa masuala ya utawala. Uzoefu katika ndani ya serikali. Ndugu John Emmanuel Nchimbi ni muumini wa siasa na kazi. Ni kwa sababu hiyo, pamoja na kujihusisha na siasa, amefanya kazi kama mtumishi wa umma. Aliajiriwa kama afisa utumishi na utawala daraja la 4 kwenye Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi 2003. Kutokana na uchapakazi wake alipandishwa kuwa afisa na utawala daraja la kwanza. Mheshimiwa Rais wa tatu hayati Benjamin Mkapa alimteua Nchimbi kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003. Alihudumu katika nafasi ya mkuu wa wilaya hadi mwaka 2005 alipogombea na kushinda nafasi ya ubunge jimbo la Songea mjini. Aliteuliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo mwaka 2006. Ndugu Nchimbi Alihudumu katika nafasi mbalimbali za unaibu waziri kama vile mwaka 2006 hadi 2008 naibu waziri wa kazi, ajira na vijana. Mwaka 2008 hadi mwaka 2010 naibu waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Kisha rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo kati ya mwaka 2010 hadi 2012. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani mpaka alipojiuzulu kwa ridhaa yake mwaka 2013. Aliendelea kuwa mbunge na sehemu muhimu ya uchaguzi wa mwaka 2015. Hakugombea nafasi ya ubunge baada ya kutumikia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa wananchi wa jimbo la Songea mjini kwa vipindi viwili kutoka 2005 hadi 15. Mwaka 2017 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil na kusimamia nchi za Argentina, Trinidad, Tobago, Barbados, Chile, Colombia, Guyana, Jamaica, Peru na Venezuela. Baadaye mwaka 2022 aliteuliwa kuwa balozi nchini Misri akisimamia pia nchi za Jordan, Palestina, Iraq, Libya na Lebanon. Uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Nchimbi ni zao la Chama cha Mapinduzi. Alianza kujishughulisha na kazi za chama akiwa na miaka 6 tu pale Chuo Kikuu cha Chama Kivukoni, sasa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Alijiunga na chipukizi wa CCM na kisha Aprili 1983 akiwa darasa la 4 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chipukizi mkoa wa Kigoma. Aliendelea kujihusisha kwa karibu na harakati za kisiasa za Chama cha Mapinduzi mpaka mwaka 1997 alipochaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa NEC, akiwa mgombea mdogo kuliko wote katika uchaguzi huo. Mwaka 1998 Balozi Emmanuel Nchimbi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na alihudumu katika nafasi hiyo hadi mwaka 2008. Viva vijana, viva! Pamoja na kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali, ndugu Nchimbi amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa miaka 15 na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa NEC kwa miaka 20. Ndugu Emmanuel ni sehemu ya maamuzi makubwa yaliyofanyika kukijenga na kuimarisha Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Ni muumini wa siasa za maendeleo asiye na makando kando wala mwawa. Ndugu Nchimbi alithibitishwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu mkuu tarehe 15 Januari, kikao kilichofanyika Zanzibar mwaka 2024, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Ndugu Balozi Emmanuel John Nchimbi ni mwanazuoni, mwanadiplomasia, mwanasiasa, mtendaji na kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwa msingi huo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuteuliwa na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuwa mgombea wa CCM wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2025, alimpendekeza kuwa mgombea mwenza wake. Na kwa kauli moja, kamati kuu ya halmashauri kuu na mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulipitisha jina la Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza Tarehe 19 Januari 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa sana naomba kuwasilisha kwako wasifu huu. Vile vile na kwa sasa na kwa unyenyekevu mkubwa sana napenda kumtambulisha mchezoni na kumkaribisha Balozi Daktari Emmanuel John Alfonso Nchimbi aje kutusalimia.
Tunazima, tunazima zote,
Mgombea mwenza mteule, naomba usogee ili kuweza kuwasalimia wananchi waliokuwepo hapa.
tunazima zote, tunawasha moja, rangi ya kijani.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Bara Mheshimiwa Stephen Masato Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, viongozi wa dini, viongozi wote mlioko katika eneo hili, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana niseme la kwanza, Mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana kwa imani na heshima kubwa ulionipa ya kunipendekeza, kwanza kunipendekeza kuwa katibu mkuu wa CCM, lakini sasa kunipendekeza kuwa mgombea mwenza mteule kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maneno mazuri yanayobeba hisia ya shukurani yangu kwako kwa imani kubwa ambayo umenipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii vile vile kipekee kuwashukuru wajumbe wa Kamati Kuu ya CCM ambao kwa kauli moja waliunga mkono uteuzi wako. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ambao walionyesha dhahiri kuridhika na uteuzi wako na kuunga mkono. Na washukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025 ambao chini ya uongozi wako umefanyika kwa umahiri wa hali ya juu, unatupa jeuri ya kuwa tayari kuendelea kufanya kazi chini yako. Nina imani kwamba nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kazi unayoifanya hairudi nyuma, kuhakikisha kwamba nakusaidia kwa nguvu na uwezo wangu wote. Kwanza kuhakikisha chama chetu kinashinda kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja, lakini pili kuhakikisha kwamba kasi ya maendeleo uliyoianza tunaizidisha maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, tunayo fahari kufanya kazi ndani ya chama hiki, chama kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, chama kilichoasisiwa na Mzee Aboud Jumbe, vyama vyetu vya TANU na ASP, chama ambacho kimebeba maono ya wazee wetu waasisi wa chama chetu, chama ambacho kimeendelea kupigania matumaini na ndoto ya viongozi wetu waliotangulia. Mwenyekiti, tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu tusikuangushe na tusiziangushe ndoto za wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao kama wangekuwepo leo wangesikia faraja kuona chama walichokiasisi kimeendelea kuwa imara, lakini vile vile kimeendelea kuwa mtetezi wa Watanzania, kimeendelea kuwa mpiganaji wa Watanzania. Tunasikia fahari sana kufanya kazi chini ya chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi Kufika katika hatua kama ya leo bila watu wengi kushiriki katika makuzi yetu. Kwenye mkutano utakaouitisha mwezi Mei au Juni nitaongea kwa kirefu, lakini kwa leo kwa kifupi tu nawashukuru ndugu, marafiki, wana CCM na Watanzania wote ambao kwa dua na maombi yao Chama cha Mapinduzi kimefika hapa, lakini mimi pia nimefika hapa. Nawaomba viongozi wa dini, nawaomba Watanzania muendelee kutuombea. Rais wetu ana dhamira ya kweli ya maendeleo ya nchi yetu, anahitaji maombi na dua zenu, na sisi wasaidizi wake msitusahau kwenye maombi haya. Nashukuru sana.
Waambieni wapinzani sisi namba moja. Waambieni hadharani Alfa na Omega.
CCM oye! Piga makofi ya kishindo kwa mteule mgombea mwenza urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, kinachofuata ni wazi kwa itifaki hii ya kusomwa wasifu na manaibu makatibu wakuu, CV inayokuja ni nzito mno. Niseme nisiseme? CV inayofuata inapaswa kusomwa na mtu mzito, na mtu huyo ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara, mzee wetu Stephen Masatu Wasira. Karibu usome wasifu